Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza fedha zilizokuwa zimepangwa kugharamia maadhimisho ya sherehe za Muungano mwaka huu zitumike kukarabati miundombinu barabara iliyoharibiwa na mvua. Wito umetolewa kwa jamii na wadau wa afya kuongeza nguvu katika kuwekeza kwa wakunga wakati Tanzania ikiungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya mkunga. Serikali imedhamiria kumaliza changamoto zinazowakabili vijana nchini kwa misingi ya usawa bila kuangalia itikadi za kisiasa, kidini wala ukanda. Na tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha Richter 7.5 limepiga kaskazini mwa Japan na kusababisha mamlaka kutoa onyo la tsunami la mawimbi hadi mita 3 futi 10. Habari za wakati, mtazamaji wa Upendo TV habari, nikukaribisha kutazama habari usiku wa leo. Jina langu ni Jilen Sikawiche, nitakuletea hapa habari za kitaifa na habari kutokea mataifa mbalimbali, na hapo baadaye basi tutakujia hapa utabiri wa hali hewa kutoka mamlaka hali ya hewa Tanzania TMA. Na tuanze na taarifa kutoka pale makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza fedha zilizokuwa zimepangwa kugharamia maadhimisho ya sherehe za Muungano mwaka huu zitumike kukarabati miundombinu ya barabara iliyoharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha nchini. Francisco Nongolo na undani wa taarifa hii.
Akitoa taarifa ya maadhimisho ya miaka 62 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar jijini Dodoma, Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba ametaka na ameelekeza kuwa wakuu wa mikoa watembelee, waweke mawe ya msingi na kuzindua miradi ya maendeleo pamoja na kushiriki shughuli za usafi wa mazingira, kupanda miti na kufanya mashindano ya michezo mbalimbali.
Kumshukuru na kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuelekeza kuwa maadhimisho haya yafanyike katika ngazi za mikoa ili kutoa fursa kwa wananchi wote kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kuadhimisha sherehe za miaka 62 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuelekeza kuwa fedha ambazo zingetumika kwa kufanya maadhimisho haya kwa gwaride na michezo ya halaiki zitumike katika shughuli nyingine za maendeleo ikiwemo ukarabati wa miundombinu ya barabara ambazo kama tunavyojua zimeharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Naomba kutumia fursa hii kuhamasisha wananchi wote kushiriki ipasavyo kwenye shughuli za kijamii, midahalo, makongamano katika kila mkoa ili kujadili maendeleo endelevu yaliyofikiwa katika nchi yetu katika kipindi cha miaka 62.
Waziri Mkuu Daktari Mwigulu ameagiza majengo yote ya serikali Tanzania bara na Zanzibar kunakishiwa kwa rangi za bendera za taifa kuanzia 20 Aprili 2026 hadi tarehe 26 Aprili 2026. Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni miaka 62 ya Muungano, amani, umoja na mshikamano ni msingi wa maendeleo endelevu.
Aidha, kauli mbiu hii ya maadhimisho haya inaonyesha ni kwa jinsi gani serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaweka mkazo katika umoja na mshikamano wa wananchi wa Tanzania kupitia makundi yote, yaani vyama vya siasa, vyama vya kiraia, viongozi wa dini pamoja na wananchi kwa ujumla.
Asante Francisco Nongolo, na turejee hapa jijini Dar es Salaam. Wito umetolewa kwa jamii na wadau wa afya kuongeza nguvu katika kuwekeza kwa wakunga wakati Tanzania ikiungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya mkunga kuanzia Mei 2 hadi 5, 2026 mkoani Kilimanjaro. Maadhimisho hayo yenye kauli mbiu isemayo dunia inahitaji wakunga milioni 1 zaidi, yanalenga kukumbusha nafasi kubwa ya wakunga katika kuokoa maisha ya kina mama na watoto wachanga, huku yakihusisha shughuli mbalimbali kama mbio za mkunga, maonyesho ya afya na utoaji wa huduma kwa jamii. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa huduma za uuguzi na ukunga Wizara ya Afya, muuguzi mkuu mkoa Dr. Joyce Muna Amesema juhudi zinaendelea kufanyika kuboresha huduma za afya ya uzazi nchini, ikiwemo kuongeza idadi ya wakunga na kuboresha miundombinu ya vituo vya afya, ingawa bado kuna changamoto ya uhaba wa wataalamu na mazingira yasiyoridhisha katika baadhi ya vituo.
Tuendelea pia kutoa elimu kwa jamii kwamba waende kujifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma ambapo watoa huduma wanakuwa wamepata ile elimu kabisa ya kumhudumia mama anayeenda kujifungua au mtoto ambaye amezaliwa. Na hivyo lengo kubwa katika maadhimisho haya ambapo kutakuwa na mbio za marathon ambapo kwa ajili ya kuweza kupata vifaa muhimu kwa ajili ya kwenda kuokoa maisha ya watoto wachanga wanaozaliwa. Hivyo tunatoa wito kwamba mjitokeze kwa wingi wauguzi wakunga kwenda kushiriki marathoni hii muhimu kwa ajili ya kwenda kupata vifaa muhimu kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya watoto wachanga.
Rais wa Chama cha Wakunga Tanzania TAMA Dr. Beatrice Mwilile amesema takwimu zinaonyesha Afrika ina upungufu wa zaidi ya wakunga 460,000, jambo linaloweka maisha ya kina mama na watoto wachanga hatarini kila siku, na kwamba suluhisho si kuongeza idadi ya wakunga pekee bali pia kuboresha mazingira yao ya kazi kwa kuhakikisha upatikanaji wa maji safi, vyoo bora na huduma za usafi binafsi, akibainisha kuwa mkunga ni mkono unaookoa maisha.
Mkunga mmoja anaweza akahudumia mama 1300 mpaka 1400, ambao ukiangalia ni ndogo sana. Na kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani ni kwamba mkunga mmoja ahudumia angalau wa mama 8. Lakini ukipita katika shifti moja unakuta mkunga mmoja anahudumia mama takriban 20 au zaidi, ambao inaonyesha jinsi gani kuna uhitaji mkubwa sana wa kuwa na wakunga. Na uhitaji huo unakuwa mkubwa sana hata sasa katika maeneo ya vijijini ukilinganisha na mjini, kwa sababu mazingira vijijini wote tunayafahamu. Kwa hiyo hata wakunga wengi wanaweza akapangiwa kule asiweze kukaa kufanya kazi. Unakuta yuko mmoja ndo ataamshwa usiku na mchana aweze kuhudumia mama. Manake mtoto anapotoka kuzaliwa hawezi kusubiria kwamba mkunga yupo au hayupo, mtoto atakuja tu.
Nao wadau wa afya na ukunga wamesema kuwa licha ya changamoto wanazokutana nazo kazini, wakunga wameendelea kujitoa kwa dhati kuhakikisha kila mama anajifungua salama. Kuwa msaada kutoka kwa jamii na wadau mbalimbali ni muhimu katika kuboresha huduma hizo, huku wakitoa wito kwa kila mmoja kushiriki kuchangia rasilimali zitakazosaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto nchini.
Hivyo kwenye kuelekea kusherehekea siku hii, tunawasihi na tunawaomba wauguzi wote nchini waweze kuwa champions wa WASH katika maeneo ya kutolea huduma za afya, na pia tunawakumbusha mambo machache ambayo tunaamini huwa wanayafanya, lakini katika kusherehekea sikukuu ya wakunga duniani ya mwaka huu, tunawakumbusha kwamba waweze kuendelea kufuatilia afua za WASH na IPC, hasa maeneo yanayotolea huduma za uzazi, ili kuhakikisha kuna upatikanaji maji salama wakati wote, na ni sehemu kubwa kabisa ambayo ni ya uzazi salama na kuzuia maambukizi ya magonjwa ya wamama pamoja na watoto wachanga wanaozaliwa.
Kwa hiyo tunachangia kwa kiasi kikubwa, kwanza kabisa kuhakikisha kuwajengea uwezo watoa huduma za afya ili watoe mafunzo kwa vitendo kwa wale wanafunzi ambao wanakwenda kujifunza katika maeneo ya kutolea huduma za afya. Tunawajengea uwezo clinical instructors kitaalam, kwa sababu mkunga bora anapatikana kutokea shuleni. Lakini pia hapo hapo kuna afua nyingine ya kuwajengea uwezo watoa huduma za afya. Kwa hiyo tumekuwa tunawajengea uwezo katika kuhakikisha wanapata zile stadi stahiki katika kutoa huduma za ukunga, ikiwepo mafunzo ya dharura kwa mkunga, midwifery emergency skills, ili waweze kuokoa maisha ya mama na mtoto kwa muda wote atakapokuwa anamhudumia mama na mtoto.
Na tuelekee moja kwa moja tena kule jijini Dodoma. Serikali imedhamiria kumaliza changamoto zinazowakabili vijana nchini kwa misingi ya usawa bila kuangalia itikadi za kisiasa, dini wala ukanda. Akiwasilisha mpango na makadirio ya matumizi ya ofisi yake bungeni, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana, Mheshimiwa Joel Nanauka amesema wizara imejipanga kutekeleza programu ya kitaifa ya uwezeshaji vijana kiuchumi na kusisitiza kuwa huduma kwa vijana sasa zitajielekeza katika weledi na mahitaji halisi badala ya ubaguzi wa aina yoyote.
Kwanza, kuimarisha ukuzaji wa biashara na uwezeshaji wa vijana kiuchumi kwa lengo la kuwezesha vijana wengi kujiajiri na kuajiriwa katika sekta za biashara na uzalishaji. Pili, kuimarisha uratibu na ushirikishaji wa vijana katika masuala ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Na tatu, ni kuimarisha uratibu wa elimu ya uraia, uzalendo na uratibu wa Mwenge wa Uhuru. Na nne, ni kuimarisha ustawi na makuzi kwa vijana.
Aidha, ili kuleta tija katika uratibu, wizara hiyo imepanga kufanya mapinduzi ya kimfumo ikiwemo uzalishwaji na kuzinga kanzi data ya kitaifa itakayokusanya taarifa sahihi za vijana nchini, kufanya mapitio ya sheria ya Baraza la Vijana la Taifa sura ya 441 na kuandaa mkakati wa kitaifa wa vijana, amani na usalama utakaowezesha vijana kushiriki katika majukwaa ya kimataifa.
Wakati maeneo mengine watatafsiri vijana kama tatizo, serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Maendeleo ya Vijana inaona vijana kama ni mtaji mkubwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwetu sisi vijana sio liability ila ni asset. Kwetu sisi vijana wa nchi hii ni mtaji mkubwa katika kufanikisha maendeleo ya nchi yetu na utekelezaji wa dira ya 2050. Ili taifa letu liendelee, tunahitaji ubunifu wa vijana, mawazo ya vijana na nguvu ya vijana. Sawasawa na maono ya Mheshimiwa Rais, mikakati ya wizara ni kuwafanya vijana wa nchi wasiwe watazamaji bali wawe washiriki na wamiliki wa uchumi wa taifa letu. Tutawasikiliza na tutawashirikisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naliomba bunge lako tukufu likubali kupitisha bajeti ya shilingi bilioni 35 milioni 957 laki 298 elfu ikijumuisha shilingi bilioni 30 milioni 104 laki 264 elfu ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 5 milioni 853 na elfu 34 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo.
Akiwasilisha maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge Ustawi na Maendeleo ya Jamii kwa niaba ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Regina Malima ameitaka serikali kuendelea kutoa fursa na kusimamia programu za mafunzo ya vijana ili kuwezesha kushindana na soko la kitaifa na kimataifa.
Moja, ihakikishe inatoa fedha za miradi ya maendeleo kama ilivyoidhinishwa na Bunge, na pili, iweke mikakati ya kutangaza fursa za mikopo kwa vijana kupitia vipindi vya redio, runinga na mitandao ya kijamii ili kuwafikia vijana wengi nchini. Changamoto ya upatikanaji wa ardhi katika shughuli za kiuchumi kwa vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaishauri serikali kuwa ihakikishe kuwa Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana, Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI na Wizara ya Ardhi zishirikiane katika kutambua mahitaji ya vijana na kuvipatia nafasi ya umiliki wa ardhi kwa ajili ya shughuli za kiuchumi kama vile kilimo, ufugaji na uwekezaji katika viwanda vidogo.
Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana imewasilisha makadirio ya matumizi ya zaidi ya shilingi bilioni 35 kwa mwaka wa fedha 2026/2027. Ombi hilo la bajeti linatajwa kuwa mkombozi wa vijana wengi ambao wamekuwa wakisubiri fursa za kimkakati ili kujikwamua kiuchumi na kushiriki katika uongozi wa kitaifa na kimataifa. Wakufunzi 50 kutoka Wizara ya Afya, TAMISEMI na Bohari ya Madawa MSD wamepewa mafunzo maalum ya mipango na maoteo ya bidhaa za afya yenye lengo la kuwajengea uwezo wa kupunguza kuona uongezeko au kuongezeka ili kuongeza kiwango cha usahihi. Mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi MUHAS, Dr. Betty Magada akizungumza katika mafunzo hayo jijini Dar es Salaam kupitia mradi wa Senselate Tanzania, amesema mara nyingi kuwa na nchi chini ya idadi kunachangia bidhaa nyingi kuharibika, hivyo kuingiza serikali katika hasara ya fedha.
Mafunzo haya yanafanyika kwa wakufunzi kutoka vituo mbalimbali vinavyosimamiwa na Wizara ya Afya TAMISEMI na wengine kutoka MSD. Malengo ya mafunzo haya ni kuweza kuwajengea uwezo washiriki hao ambao wametoka vituo mbalimbali, kutoka vituo vya juu kabisa mpaka vituo vya chini, nikimaanisha kutoka National Hospital kama hapa MNH, Muhimbili National Hospital, lakini pia kuna wale ambao wametoka vituo vya chini kwenye health centers na dispensary, ili kuhakikisha kwamba wanapofanya maoteo basi kutakuwa hakuna overstock au understock ambazo mara nyingi zinasababisha, kama ikiwa overstock zinasababisha bidhaa kuharibika na hivyo kuingiza serikali katika hasara kubwa ya pesa ambayo inapotea.
Mkurugenzi wa elimu endelevu na mafunzo ya kitaalamu wa afya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi MUHAS, Profesa Raphael Sangeda amesema ni muhimu kwa sasa kuwa na mafunzo hayo kutokana na utafiti uliofanywa na chuo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali waliohusika na ugavi wa dawa kubaini uwepo wa utekelezaji wa dawa hasa katika namna ya kufanya maoteo ya upatikanaji wake.
Mafunzo haya ni muhimu na umuhimu huo umeonekana kutokana na utafiti uliofanywa na chuo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wanashughulika na ugavi wa dawa waliokuja kwa ajili ya kuboresha. Waliona kwamba katika utekelezaji wa ugawaji wa dawa kuna upungufu hasa katika jinsi ya kufanya maoteo ya upatikanaji wa dawa. Kwa hivyo unakuta dawa zinakuwa zinazoletwa zinakuwa aidha hazitoshelezi mahitaji kwa wakati huo, au basi zinakuja ambazo ni ziada kuliko zile ambazo zinahitajika, ili hali kuna dawa zingine zinahitajika. Basi walivyoliona hilo, ndio wakashirikiana sasa na chuo ili kuanzisha kozi ya muda mfupi ambayo itawaleta wataalamu mbalimbali watakuja kwa ajili ya kuboresha taaluma zao kwenye hili eneo kwa ajili ya ugavi wa dawa.
Nao washiriki wa mafunzo hayo Tatu Estomi na Muhasara Mohamed wamesema mafunzo hayo yatawajengea uelewa wa pamoja kuhusu namna ya kufanya maoteo vizuri.
Matarajio yetu kuwa baada ya mafunzo haya tutakuwa na uelewa wa pamoja kuhusu jinsi ya kufanya maoteo vizuri kwa maana ya forecasting, ambayo yatatusaidia sisi kuboresha upatikanaji wa bidhaa za afya.
Kimsingi mafunzo haya ambayo tunaenda kuyapata yanaenda kutuwezesha sisi watoa huduma ngazi ya vituo kuwa na uelewa mpana wa kuchakata takwimu ambazo zitatusaidia kwenye kufanya maoteo. Kumekuwa na changamoto kwenye eneo hili la takwimu na hasa ngazi ya vituo ambako sisi tunafanya kazi.
Mafunzo hayo yaliyoanza leo na yatadumu kwa siku 5. Na tuelekee basi nyanda za juu kusini kule mkoani Mbeya. Kuelekea siku ya Mei Mosi ambayo kitaifa inatarajiwa kufanyika mkoani Njombe, naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu kazi, ajira na mahusiano Nahma Kisuo amezindua rasmi shughuli za michezo ambazo zimejumuisha wafanyakazi wa kada tofauti hapa nchini ambao wapo Njombe kwa ajili ya sherehe za Mei Mosi. Erasto Kikwala na taarifa zaidi.
Naibu Waziri Kisuo amezitaka taasisi zote za umma na binafsi ambazo zinashiriki mashindano mbalimbali kuwa na nidhamu kwa kuwa afya ya mfanyakazi ni msingi mkubwa kwa maendeleo ya taifa. Huku katibu tawala wa mkoa wa Njombe Stephen Nindi akisema kufanyika kwa maadhimisho ya Mei Mosi Njombe kumetoa fursa kubwa za kibiashara kwa wananchi wa mkoa wa Njombe.
Napenda kuwapongeza washiriki wote wa michezo hii na kuwaasa kuzingatia nidhamu, mshikamano na ushindani wa haki. Michezo hii iwe chachu ya kuimarisha udugu na siyo chanzo cha migogoro. Kuziagiza na kuzihimiza taasisi zote za umma na binafsi kuona umuhimu wa michezo na kuhakikisha wafanyakazi wao wanashiriki kikamilifu. Afya ya mfanyakazi ni mtaji mkubwa kwa maendeleo ya taifa na taasisi kwa ujumla.
Tukishikamana kwa ukaribu, biashara zetu kuanzia ndogo mpaka kubwa, kama mnavyoona sasa hivi Njombe imejaa, hoteli zimejaa, guest house zimejaa, lodges zimejaa na hoteli zimejaa. Hii ni fursa kubwa sana, na naomba ndugu zangu wana Njombe, msisahau utu wenu na uaminifu wenu. Nyie ni watu maarufu sana kwa utu na pia na uaminifu. Mwahudumia wananchi hawa kwa uaminifu mkubwa na kwa utu mkubwa sana. Basi mwisho wa siku muweze kupata kipato ambacho ni cha halali, ambacho wananchi wa Njombe, hiyo ni moja ya sifa yao kubwa sana, kufanya kazi kwa utu na kwa uhakika.
Napenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha waajiri wote kuhakikisha kwamba wanawawezesha wafanyakazi wao kushiriki katika mazoezi ya kila siku, lakini pia kushiriki katika mashindano ambayo yanaandaliwa kila mwaka na mashirikisho ya michezo. Aidha, napenda kuwakumbusha wafanyakazi kuhakikisha wanaendelea kushiriki katika michezo, hasa mazoezi, hata baada ya mashindano haya ya Mei Mosi kumalizika.
Baadhi ya washiriki wa michezo inayoendelea kufanyika katika viwanja vya michezo mkoani Njombe, akiwemo Paulo Komba, afisa rasilimali watu kutoka NEMC, na Noeli Steven kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika, wamewataka Watanzania kutunza mazingira kwa kuepuka kukata miti ovyo na kulinda vyanzo vya maji. Wamesema shughuli zote zinazofanywa mkoani Njombe kuelekea kilele cha Mei Mosi ni mifano halisi ya kile kinachofanyika kote nchini.
Tunaiasa jamii ijitokeze kushiriki michezo, kwani michezo ni afya, lakini pia tunaendelea kuhimiza wananchi kwa ujumla, Watanzania wote kutunza mazingira kwa kuepuka ukataji miti ovyo, lakini pia kutunza vyanzo vya maji pamoja na masuala mengine yote yanayohusiana na mazingira.
Hapa Njombe si fursa tu ya kukutana na watumishi wenzetu wa taasisi mbalimbali, lakini pia ni fursa ya kuongeza wigo na upana wa kuonyesha majukumu mazima ya baraza kwa jamii yetu ya Njombe na Watanzania kwa ujumla, tukiamini kwamba uwepo wa taasisi zote zilizoko hapa nchini kwenye mashindano haya utakuwa ni ujumbe wa kuwafikia Watanzania wote kwa ujumla.
Kwanza sisi kama wanaushirika huwa tunashiriki michezo mbalimbali, lakini niwajulishe tu kwamba sekta nzima ya ushirika, vyama vyetu vya ushirika, vyama vikuu, shirikisho na vyama vya msingi, tunakwenda kuanzisha mashindano ya Ushirika Cup ambayo yatakuwa wanashiriki wana michezo ambao ni wanaushirika kutoka nchi nzima ambako tuna vyama vyetu vya ushirika. Kwa hiyo hili sasa linaenda kutekelezwa kwa vitendo kuhakikisha kwamba sekta ya ushirika inashiriki michezo kikamilifu.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Erasto Kikwara wa Upendo TV.
Asante sana Erasto Kikwala. Bado tukiwa huko mkoani Mbeya, kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Konde, jimbo la Mbeya Magharibi, ushirika wa Forest kupitia idara mpya ya wanaume limewakumbusha wanaume kutambua na kutekeleza wajibu wao katika jamii, ikiwemo kujenga utamaduni wa kujitoa katika shughuli mbalimbali za kijamii za kutembelea vituo vya watoto yatima, wafungwa magerezani pamoja na watu wenye uhitaji maalum.
Akizungumza katika mkutano mkuu wa kwanza wa wanaume uliofanyika usharikani hapo, mchungaji wa kanisa hilo Benedikta Mwaijande amesema wakati umefika kwa wanaume kuchukua nafasi yao kikamilifu katika kuijenga jamii na kuwa msaada katika makundi yanayopitia changamoto mbalimbali za kimaisha, huku akisisitiza kuwa ushiriki wa wanaume katika masuala ya kijamii ni nguzo muhimu ya maendeleo.
Mwanaume kurudi kwenye nafasi yake, na hii ndio lengo kubwa sana la hii idara kuianzisha, mwanaume arudi kwenye nafasi yake, kwa sababu yako mambo mengi ambayo Mungu amewekeza kwa mwanaume ili aweze kuyafanya kwa ajili ya kutunza familia, kwa ajili ya kutunza kanisa na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mwanaume akitoka kwenye nafasi yake, yako makusudi ambayo Mungu ameyakusudia kwa mwanaume au kwenye jamii yanaweza kutoweka. Kadri ambavyo mwanaume anatoka kwenye nafasi, ndivyo ambavyo pia jamii inasambaratika, ndivyo ambavyo familia zinasambaratika. Kwa hiyo hii ya kukaa pamoja na kuweka mkutano pamoja na kujadiliana mambo ya usuyo mwanaume imekuwa jambo la msingi sana, jambo lenye baraka sana. Unapoenda kuwatazama watu ambao hawajiwezi au wagonjwa au kwenye magereza, kule kuna watu wa kila aina. Kule hakuna Wakristo peke yake, kuna watu wa aina zote, wa kada zote na watu wa makabila yote. Kwa unapokwenda kuwaona hao, unakuwa umegusa jamii yote kwa ujumla.
Kwa upande wake, katibu wa idara ya wanaume usharika wa Forest Mjuni Kyaruzi amesema mkutano huo umelenga kuwakumbusha wanaume wajibu wao, kuthamini nafasi yao katika jamii na kuhamasisha kuwa sehemu ya suluhisho la changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii.
Katika huduma za kijamii tutakuwa na nafasi ya kwenda kuwatazama wafungwa, kuwatazama wagonjwa waliolazwa hospitali, lakini pia tutakuwa na huduma za kijamii kama kufanya usafi kwenye maeneo ya jumuiya na pia kuwafikia wale ambao wana mahitaji maalum. Sasa mambo yote haya mbali na kuikuza idara, Mbali na kuwaleta pamoja wanaume, lakini inagusa jamii moja kwa moja, kwa sababu haya ndio mahitaji ya kila siku katika jamii tunazoziishi. Na hii inatoa mchango wa kanisa kwenye jamii kuonesha kwamba kanisa halishughuliki na roho tu ya mtu. Kanisa linashughulika na roho, linashughulika na mwili, lakini pia linashughulika na akili.
Baadhi ya wanaume walioshiriki mkutano huo wamesema kuwa mafunzo na mijadala iliyotolewa itawasaidia kubadilika kifikra, kuongeza uwajibikaji na kuwa chachu ya maendeleo katika familia zao pamoja na jamii.
Mambo yaliyojadiliwa ni pamoja na kuifikia jamii, ikiwemo kuwatembelea wafungwa magerezani, ikiwemo kuwaona watoto yatima, lakini pia kufika mahospitalini na kuwaona wagonjwa. Vile vile pia tumepanga kwamba tuwe na siku ya kufanya shughuli za kijamii kama vile kupanda miti au kufanya usafi sehemu mbalimbali za jiji letu.
Aise, hili tulitegemea sana kwamba likitokea kama hii ndio fursa kwetu. Tuna hamu sana ya kwenda kutembelea watoto yatima, wafungwa magerezani hapo, hata kwenda kupanda miti. Hiyo ni jukumu letu kama sisi wazee wa ushirika wa Forest. Kwa hilo si ndio furaha yetu hiyo. Vitu vyote tutavitekeleza kwa muda mwafaka. Tutaona yatima, tutaenda magereza na tutaenda kupanda miti.
Jukumu letu ambalo tutakuwa nalo kwenye umoja wetu ni pamoja na kutembelea watu wenye mazingira magumu, lakini pia na watu wenye uhitaji, ikiwa ni pamoja na kwenye magereza. Hiyo itakuwa inahusiana sana na idara au kamati ambayo imeundwa inahusiana na mambo ya kijamii. Kwa tutahusika huko pia. Sababu sisi kama kina baba tuna majukumu makubwa. Tunafahamu majukumu yetu ya nyumbani, lakini pia tunafahamu majukumu ambayo yako nje na familia zetu ambayo tunapaswa pia kuyafanya.
Kutoka jijini Mbeya, Emmanuel Lulandala, Upendo TV.
Tukielekea kule mkoani Kigoma, serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 4.5 kujenga shule kisasa mchepuo wa sayansi kwa wasichana mkoani Kigoma yenye miundombinu rafiki ya kuwezesha mtoto wa kike kupata fursa ya kujifunza bila kukutana na vishawishi. Kadislaus Ezekiel kutoka huko Kigoma anasimulia zaidi.
Shule hii imejengwa wilayani Uvinza mkoani Kigoma ikiwa ni mkakati unaolenga kumwinua mtoto wa kike katika masomo ya sayansi, ambapo wazazi na walezi wanatoa shukrani kwa serikali kwa kukamilisha mradi huu uliogharimu zaidi ya bilioni 4.5.
Mazingira haya yanamhamasisha sana mtoto wa kike kusoma kwa sababu ni mazingira matulivu, mazingira rafiki na tofauti na zamani ambapo wazazi wengi walikuwa wanahamisha watoto wao kwenye shule kupeleka shule zingine, lakini kwa sasa wazazi wanatamani kuhamisha watoto shule nyingine kuwaleta hapa.
Wakisoma kwenye mazingira mazuri, mtoto anajibidisha ili aende kujiongezea kielimu ili aweze kutimiza ndoto zake. Lakini unakuta shule zingine zina changamoto, miundombinu sio mizuri, vishawishi vingi mitaani, lakini hapa kama hapa wanapata muda mwingi wa kujisomea kwa sababu wanakaa shuleni.
Kwa sasa miundombinu yote imekamilika, hatua inayowezesha wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara kusoma kwa utulivu na hivyo kusaidia kufikia malengo.
Kwa fedha zaidi ya bilioni 4.5 zilizoletwa na serikali kwa maana kujenga shule hii, miundombinu yote imejengwa na yote ipo na yote ina support. Mkiangalia kuna madarasa ya kutosha, kuna mabweni ya kutosha, kuna ukumbi ulioambatana na jiko kubwa standard la kimataifa. Yote hiyo ni miundombinu ambayo imewekwa ili kuwawezesha wanafunzi wa kike ili kuweza kupata fursa ya kuwawezesha kujifunza pasipo kukumbana na vikwazo.
Imekuwa chachu kwa wazazi lakini pia kwa wanafunzi. Wazazi wamekuwa wakipenda, wakifurahia, lakini pia wakileta vijana wao kwa wingi wa kike kwa ajili ya kusoma masomo ya sayansi.
Ubora wa shule hii ukileta matumaini makubwa kwa wanafunzi, wakieleza kusaidia kufikia malengo kitaaluma.
Lakini sisi shule yetu ni ya combination ya wanasayansi tu. Kwa tunajikuta sisi wasichana tuna be inspired sana na tunaweza kufanya nini vitendo vikubwa na tunaweza kwenda kuendeleza masomo yetu kwa umbali zaidi kufika chuo.
Kwa mtoto wa kike anapokuwa anasoma shule zile za day zile, inakuwa ni ngumu kwake kuweza kusoma na kufikia malengo yake. Njiani safari ni ndefu, shule zingine ziko mbali.
Pia mwingine hali ngumu za maisha majumbani huku, lakini tunavyokuja hapa hivi Kigoma Girls tunafurahia kwa wakati tunasoma, iwe ni usiku, walimu wetu wanafundisha vizuri.
Katika mahafali ya kwanza ya shule hii tangu kuanzishwa kwake, wanafunzi wameonyesha kukua kitaaluma, ambapo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza Fred Milanzi ameahidi kuendelea kutatua kero zinazoikabili shule hiyo.
Kuhakikisha miundombinu bora inajengwa kwa ajili ya elimu nzuri kwa watoto wetu, na hivyo sisi tunajivunia kwa kweli tumetimiza hilo lengo, na wanafunzi wetu wako vizuri, wanasoma vizuri, walimu wamejitoa sana, na tunategemea matokeo mazuri sana. Bila jitihada za sisi kama wilaya kwa kushirikiana vibega kwa bega na idara ya elimu sekondari pamoja na shule, kwa kweli tusingeweza kufika hapa. Tunajua changamoto nyingi zilizopo maeneo mbalimbali, ila kwetu nashukuru tunaenda vizuri. Yaani haya mliyosema, changamoto na mliopendekeza, yote tutatekeleza katika level yetu bila kuomba msaada kwingine.
Haya ni mahafali ya kwanza kabisa tangu kuanzishwa shule hii ya wasichana Kigoma, na inakuja kuleta mapinduzi makubwa kuhakikisha watoto wa kike wanasoma masomo ya sayansi kwa bidii na kufikia ndoto zao. Kutoka Uvinza mkoani Kigoma, mimi ni Kadislaus Ezekieli.
Tukielekea kule mkoani Mara, waziri wa ujenzi Abdallah Ulega amewahakikishia Watanzania kuwa serikali itahakikisha inajenga na kukamilisha kwa kiwango cha lami miradi yote ya viporo ya miundombinu ya barabara na madaraja nchini. Akizungumza na wananchi wa Isenye mkoani Mara baada ya kukagua miradi ya ujenzi wa barabara Tarime hadi Magumu kilomita 87.14 na Sanzate hadi Nata kilomita 40, waziri huyo amesema hatua iliyofikiwa katika mradi wa Sanzate hadi Nata ni kubwa, hivyo kuachwa kwake kutasababisha hasara kwa fedha za walipa kodi.
Tutakamilisha hii barabara na tukishamaliza kukamilisha hii barabara hapa Isenye ameniomba langu Mary, wakati tunakuja anasema barabara iende pamoja na kuweka taa za barabarani, wananchi wafanye shughuli zao usiku na mchana. Hapo vipi? Ili vijana wa bodaboda wafanye kazi zao za bodaboda, wakina mama wa mamalishe wale wafanye biashara zao mpaka usiku. Na barabara kazi yake iwe ni kuwarahisishia wananchi namna ya kufika sokoni, namna ya kufika hospitali, watoto wetu namna ya kufika shuleni. Hapo vipi? Kwa hivyo tunataka tubadilishe hali za wananchi kupitia hii barabara. Wekeni imani, Mchina yule atarudi hapa kufanya hii kazi yetu.
Kwa upande wake, waziri wa ulinzi amemshukuru rais kwa kuendelea kuwaletea maendeleo wananchi wa Mara kupitia miradi ya kimkakati na kueleza kuwa kukamilika kwa barabara hiyo kutaleta mabadiliko makubwa ya kijamii na kiuchumi.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, sisi kwa kauli ile ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba analeta tabasamu, tabasamu la ndugu zangu hawa wa Tarime litakuja kupitia hii barabara.
ndio Asante.
Kwa hiyo tunakushukuru na Mheshimiwa Rais kwa kweli anatupa kipaumbele. Mimi ni kijana wa hapa, na amenipa imani kubwa sana, Lakini na wewe ndugu yangu, umefanya jambo kubwa sana kwenye ziara zako za kwanza kwanza kuona kwamba uje hapa kwetu mkoani Mara, hasa Tarime.
ndio, ndio. ndio,
Naye mbunge wa Serengeti Mary Daniel Surati ameomba barabara zote zinazounganisha wilaya ndani ya mkoa wa Mara zijengwe ili kukuza uchumi na kudumisha heshima baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Sambamba na kwamba tunaomba barabara ya Sanzate Nata kwenda mpaka Fort ikamilike, pia tunaomba tupate mkandarasi wa barabara yetu ya kutoka Nata mpaka Mugumu. Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri. Lakini sambamba na hayo, CCM oye! Isenye oye! Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi oye! Tunaamini kwamba pamoja na barabara hizi ambazo tumeomba, lakini ninaomba kwa niaba ya watu wa Mara, tunaomba barabara zote ambazo zinatuunganisha na wilaya zingine ili kwenda kuleta uchumi, lakini pia kuweka heshima ya baba yetu wa taifa Tunaomba barabara zote zinazounganisha kutoka wilaya moja kwenda nyingine. Mheshimiwa Waziri, leo useme neno.
Tanzania imepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa mkutano wa 12 wa nchi wanachama wa mkataba wa Nairobi COP12 unaotarajiwa kufanyika Oktoba 6 hadi 9, 2026 jijini Dar es Salaam, ukilenga kutoa fursa ya kujadili na kuimarisha mikakati ya pamoja ya usimamizi endelevu na mazingira bahari na pwani.
Hayo yamesemwa na Naibu Katibu Mkuu Mazingira, Ofisi ya Makamu wa Rais, Balozi Baraka Luvanda, wakati akifungua kikao cha kwanza cha Kamati ya Kitaifa ya Maandalizi ya Mkutano wa 12 wa nchi wanachama wa Mkataba wa Nairobi na mkutano wa 11 wa Bahari Yetu unaofanyika Dodoma.
Mikutano hii itafungua fursa nyingi za kiuchumi, uwekezaji katika sekta ya uchumi wa bluu, kuimarisha sekta za uvuvi na utalii, pamoja na kuanzisha miradi ya kikanda ya hifadhi ya mazingira katika bahari na ukanda wa pwani. Na sambamba na hilo, nchi itapata fursa kujifunza na kukabiliana namna ya kukabiliana na kupata uzoefu pamoja na teknolojia mpya katika kuboresha sera, mipango, mikakati na programu za usimamizi wa rasilimali za bahari. Kwa hivi, pende kusisitiza kuwa maandalizi haya ni muhimili wa kufanikisha mikutano hiyo yote miwili, na mafanikio yake yanategemea sana ushirikiano wenu, uwajibikaji na kujituma kwa kila mmoja wenu katika kila nafasi atakayokuwa amepewa ndani ya hii ya kamati ya kitaifa.
Kwa upande wake, mkurugenzi kitengo cha maendeleo ya uchumi wa buluu, uratibu, ofisi ya makamu wa rais Magdalena Ngotorainyo amesema mkutano wa COP 12 utaishi na utahusisha washiriki zaidi ya 500 ambao watajifunza na kubadilishana uzoefu pamoja na teknolojia mpya zitakazosaidia katika kuboresha na mipango, mikakati na programu bora za usimamizi wa rasilimali za bahari.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mikutano hii miwili ni ya kimkakati kwa taifa letu, kwani inalenga kuimarisha juhudi za kukabiliana na changamoto za uharibifu wa mazingira ya bahari, mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na kukuza uchumi wa bluu kwa maendeleo endelevu. Aidha, ni eneo muhimu la kuonesha jitihada za Tanzania na kujifunza kutoka kwa mataifa mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, madhumuni ya vikao hivi viwili ni kuweka msingi wa maandalizi ya kina, ikiwa ni pamoja na kubainisha vipaumbele vya taifa, kupanga mikakati ya ushiriki na kugawa majukumu kwa makundi kwa wajumbe hawa ili kuhakikisha maandalizi yanafanyika kwa ufanisi na kwa wakati.
Naye mkufunzi chuo cha bahari mhandisi Geoffrey Mela amesema mkutano wa COP 12 pia umelenga katika kulinda vyanzo vya bahari na kuhakikisha watu wanapata rasilimali za bahari ikiwemo uvunaji wa mwani pamoja na uvuvi.
Hii mikataba ambayo imelengwa kama hii Nairobi Convention, lengo lake hususan ni kushirikisha wadau wa kila aina, watu wa serikali, private sector, asasi za kiraia, kuona ni jinsi gani wananchi wanaweza kwenda sambamba. Lakini pia ipo kwenye SDG ambayo ni Sustainable Development Goals. Lengo hususan ni kuhakikisha katika maisha yetu ya hapa duniani wananchi wetu na vijana pamoja na wakina mama wanafaidika vipi na rasilimali ambazo zipo kwenye bahari. Ndo dhana nzima ya uchumi wa bluu, kuendelea kutumia rasilimali kwa uendelevu wa dunia.
Kule kaskazini mwa Tanzania, mkoani Kilimanjaro, mkuu wa jimbo la Kilimanjaro Mashariki Mchungaji Kelvin Koola amewataka wainjilisti na parish workers kukubali kwa moyo kuacha majukumu yao binafsi na kujitoa kikamilifu katika kazi ya Mungu mara wanapoapa kuitumikia nafasi hiyo.
Mchungaji Koola ametoa wito huo wakati wa ibada maalum ya kuwaingiza kazini wainjilisti na maparishweka sambamba na kumstaafisha mwinjilisti Seuforo Eliakimu Kimaro, ibada iliyofanyika usharika wa Lole uliopo wilaya Moshi mkoani Kilimanjaro. Akizungumza katika ibada hiyo, Mchungaji Koola alisisitiza umuhimu wa utii, uadilifu na kujitoa kwa watumishi wa kanisa, akieleza kuwa kazi ya Mungu inahitaji moyo wa kujitolea, nidhamu na uvumilivu hata wanapokumbana na changamoto mbalimbali.
Ukishaapa leo, umeapa kwenda kokote. Inasema, oh, mara mke wangu huwa anazimia zimia. Azimia utamkuta. Yaani wewe lazima uende.
Utamkuta. Ikifaa zaidi uende naye ili akizimia, na hao waliopelekewa wajue kwamba una mke anayezimia, watakusaidia. Lakini tumekutuma Rongai, tumekutuma Nanjara, tumekutuma wapi, unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wachungaji wamesema haleluya. Ndio wito wetu. Mimi nimemzoea mchungaji fulani, kamzoee na huyo mwingine. Ndio wito wetu. Na kama tukifanya kazi hii, yani tukaifanya kazi hii kama family, kama kila mmoja ataona kwamba kuna wajibu.
Kwa upande wake, katibu wa jimbo la Kilimanjaro Mashariki Elibariki Makundi amesema kuwa mwinjilisti Seufo Kimaro amelitumikia jimbo hilo kwa uaminifu kwa kipindi cha miaka 13.
Mwinjilisti amestaafu kazi akiwa na umri wa miaka 60 na ametumikia kanisa kwa muda wa miaka 13. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa utumishi wa mwinjilisti Seuforo Eliakim Kimaro kwa kumlinda kipindi chote cha utumishi wake. Familia ya mwinjilisti Seuforo Eliakim Kimaro inawashukuru wachungaji na watumishi wengine wote wa kanisa waliotumika naye kwa huduma na kushirikiana naye hadi kufikia hatua hii ya kustaafu kwa heshima.
Nao baadhi ya watumishi walioingizwa kazini wamesema kuwa wamepokea jukumu hilo kwa moyo wa unyenyekevu, wakiahidi kulitumikia kanisa kwa uaminifu kwa kumtanguliza Mungu katika kila hatua.
Leo tumepokea mafuta ambayo kwa neema ya Mungu naamini atatusaidia na kutuwezesha kutenda kazi yake kwa uaminifu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Katika huduma kwa level yetu sisi wainjilisti tunafundisha kipaimara, lakini huduma kubwa hasa ni kuhubiri neno la Mungu.
Na mshukuru Mungu nimepokea hii neema ya kubarikiwa siku ya leo kuingiza kazini. Kwa kweli sio kwa nguvu zetu bali ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu ametupa neema hii ya siku hii ya leo. Tunamshukuru Mungu mno. Lakini pia napenda kujivunia kwa sababu nimefanyika tena kuwa mpya. Sababu sio kama ile ya awali, lakini kuna kitu ambacho kimeongezeka kupitia siku ya leo, na naamini vyote vimefanyika kwa utukufu wa Mungu.
Kuingizwa kazini kwa wainjilisti na maparishweka inaongeza idadi ya watumishi wa Mungu watakaoendeleza huduma ya kumtumikia Mungu katika jimbo hilo la Kilimanjaro Mashariki. Kutoka hapa wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Rema Abraham, Upendo TV.
Waimbaji wa nyimbo za Injili nchini wametakiwa kuendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii huku wakimtazama Mungu kwa kweli ili kuwavusha katika mapito wanayopitia wanapoitenda kazi hiyo. Wito huo umetolewa leo na mhamasishaji wa mamala mbalimbali katika jamii Rest Bura katika mkutano wa waandishi wa habari kuelekea tamasha la Injili litakalofanyika Aprili 23 ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Rest amesema waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili wameendelea kufanyika baraka katika maisha ya watu wengi, hivyo mwaka huu ni zamu ya mwimbaji Upendo Nkone kuvikwa taji ya utukufu kutokana na kazi mbalimbali alizozifanya.
Theme ya jina lote la event hii inaitwa The Crown of Glory. Yes, tumelichagua kuwa hivyo, Crown of Glory, taji la utukufu kwa Kiswahili, ambayo sasa limemwangukia this time around dada Upendo Nkone. Tumeomba kibali kwamba iwe endelevu. So every year tuna mpango wa kufanya event ya The Crown of Glory, tukimtafuta mtumishi wa Mungu mmoja tumbariki.
Naye Lilian Mwasha amesema lengo la tamasha hilo ni kuwashika mkono waimbaji mbalimbali waliofanya kazi ya Mungu bila kuchoka, na itakuwa mwendelezo wao kutembea na maono hayo kwa kuhakikisha wanawatia moyo kwa kuwashirikisha wadau na jamii kugusa maisha ya waimbaji wa nyimbo za Injili.
Anza kuiongelea hii, tumepata a lot of requests za watumishi wakiwa wanataka kuja kwenye stage kuimba pamoja naye. Kwa hiyo kwa kuchuja na kwa uchache, hao ndio watakaokuja. Lakini vile vile tutakuwa tunaambatana na watumishi wa Mungu wakubwa ambao kama mmefuatilia akaunti ya Dada Rest mmeona tulikwenda kwa mtumishi wa Mungu akatuombea, si ndio? Mtumishi wa Mungu akaomba, Leona Kimaro baba yetu ameomba, lakini kwa bahati mbaya hataweza kuwepo, lakini ameomba Kwamba tupeleke gari madhabahuni akaiombee na kuombea kila mtu ambaye amefanya mchango.
Eliona Kimaro.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu Eliona Kimaro kwa kufanya hivyo, lakini kuna watumishi wa Mungu wengi ambao wameconfirm, mababa wa kiroho wa Upendo Nkone, madada wa kiroho wa Upendo Nkone.
Tamasha hilo limepewa jina la Unveil Crown of Glory na halitakuwa na kiingilio, likimaanisha kwamba itakuwa ibada ya shukrani, kusifu na kuabudu, ambapo pia mtumishi wa Mungu na mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone atazawadiwa gari aliyochangiwa na wadau mbalimbali wa Injili pamoja na wananchi. Na mtazamaji, tupate break fupi, kisha nitakaporejea hapa basi itakuwa ni habari za kimataifa. Tafadhali usiondoke.